Tambala letu leo linaanzia hapa kwenye huu mjengo. Huyu mzee anaitwa Chifu Okafo, anapokelewa kwa heshima sana, na hapa wamekuja kwa ajili ya vacation. Wako wao na binti yao huyu. Huyu binti yao anaitwa Kentula, ni anadeka sana. Hapa analalamika, mimi sijapenda mambo gani haya, tunakuja vacation huku kijijini, hakuna hata internet. Mimi nilijua tutaenda nje ya nchi. Hivi wewe Kentula una shida gani? Yaani toka tunatoka kule utulie, wewe ni kulalamika tu. Baba K yaishe, naongea naye, nisamee mimi. Mwambie bwana, mambo gani mtu analalamika muda wote, muda wote analalamika. Kentula, ona sasa unamkera baba yako. Mama, huko hakuna hata internet. Sasa si ndio umefika? Yaani unalalamika muda wote. Hebu kaa hapo hata upige picha uposti. Huyu dogo Kentula kalelewa maisha ya kishua na yuko peke yake, kwa anadeka sana. Na upande huu hapa, huyu mdada anaitwa Nelly, yuko na mama yake ambaye anasumbuliwa na tatizo la macho. Yaani kwa sasa haoni kabisa na wanaishi mazingira duni sana. Na hapa wametokea hospitali. Bi mkubwa anamwambia mwanae, nina hofu sana kuhusu wewe. Kiukweli sijui kwa nini hawaoni juhudi zetu. Usijali mama, wewe zingatia analosema daktari, utakuwa sawa, wala usijali mama. Sawa mwanangu, Mungu asaidie tu. Amina mama. Ngoja nikaweke hizi ndani. Subiri Nelly, nimechoka sana kwa naomba nikapumzike tu ndani. Naomba unisaidie kunipeleka. Basi bana, haya ndo maisha ya Nelly na mama yake. Kwa bidada anamhangaikia mama yake kwa kila hatua. Huku kwenye hili jumba la kifahari zinaingia ndinga kali sana za bei mbaya, na pia wanasubiriwa na hao wanaoonekana ni wafanyakazi wa hii nyumba. Wapo wa kutosha. Anashuka huyu kijana anaitwa Beni, ni mtoto wa mfalme, na huyu pembeni yake ni binamu yake na mfanyakazi wake pia anaitwa Shadrack. Huku kwenye gari nyingine anashuka mfalme Odugu, yupo na Malkia Jemima, ndo wamefika hapa, wanasalimiwa kwa heshima sana. Kiufupi kwenye huu mjengo hapa ni ikulu. Mfalme Odugu anasema nina furaha sana kuonana na nyie wote, tena mkiwa salama. Pia ninawapongeza kwa yote mnayoyafanya hapa ikulu, hivyo mnaweza kusimama sasa. Asante mfalme wetu. Asa huyu bidada anakuja hapa anamshika miguu mfalme. Mfalme wangu karibu tena. Ah, Chaka, uko sawa? Ndiyo, niko sawa. Asante sana, unaweza kunyenyuka. Asante mfalme wangu, nina furaha umerudi tena. Bidada anamshobokea sana mfalme hadi watu wengine wanaona aibu pale. Bidada huyu anaitwa Chaka. Basi mfalme na familia yake wanaingia ndani. Huku ndani mida hii Queen Jemima amekaa hapa, anaonekana ana hasira sana na mfalme, na mfalme naye anaingia hapa, anamuuliza mke wake, kwa nini umefanya vile? Mimi sijui nimefanyeje. Ulikuwa unajua kuwa kuna siku nitakuwa mfalme. Sasa kwa nini umeact kama hutaki kuwa hapa na unataka kuwa sehemu nyingine? Malkia akamchapa msonyo mzito, halafu akapita zake hivi. Inaonekana amekasirika sana kitendo kilichofanywa na Chaka pale nje. Basi mfalme ametulia zake hapa chumbani, mlango unagongwa, anamkaribisha. Aliyekuwa anagonga ni Chaka. Huyu Chaka ndo mfanyakazi mkuu hapa ikulu. Amekuja na maji hapa kwa ajili ya kumkanda miguu mfalme Odugu. Mfalme anasema asante sana Chaka, unakaribishwa mfalme wangu. Ah, unajua hadi nasahau ladha ya kukandwa hivi. Najisikia fahari kila ninapokukanda mfalme wangu. Wakati mfalme anaendelea kukandwa hapa, anaingia Queen Jemima. Anakuta bidada Chaka anamkanda miguu mfalme huku anajishaua hapa mbele ya bwana wake. Queen Jemima akaondoka kwa hasira, mlango tu ndo unajuta kwa kubamizwa. Huku Prince Beni yuko na huyu mpambe wake Shadrack, anamwambia kaka, na bahati na ninafurahi kuja kwenye huu uapisho wa mfalme. Beni anamwambia hongera, ila mimi hata sifurahii kiasi hicho. Kwa nini sasa? Amna, yani haya maisha tu tunayoishi, mapapalazi kila kona, cheki haya manguo siyapendi, nishazoea nguo zangu za kawaida mimi. Hivi Beni, unajua kuwa hizo nguo ni nzuri sana, zinakupendeza sana? Mimi sizipendi bana. Na baba yangu alinifundisha kwamba nisiforce chochote ambacho sitaki. Kwa kama vipi nikupe wewe unavaa. Wewe uko serious? Ndio, yani ni wewe tu. Wewe usije siku nakuja kukuomba unanikatalia. No, hizi hata ukihitaji sasa hivi nakuachia. Ah, asante sana bro. Huku Nelly yuko na mama yake hospitali. Daktari anamwambia Dikonia kwenye macho ya mama yake zimekufa, kwa itahitajika afanyiwe upandikizaji ili awe sawa. Bi mkubwa analia hapa. Kwa nisipofanya huo upandikizaji sitaweza kuona tena. Kama nilivyosema, lazima ufanyiwe hivi ili uwe sawa. Na huduma hii inapatikana kwenye hospitali mbili tu pekee hapa Nigeria. Sasa itagharimu kiasi gani jamani? Siwezi sema moja kwa moja, ila kwa makadirio ni kama naira milioni 6 hadi milioni 10 hivi. Mungu wangu, nimekufa mimi. Sasa hiyo nitaitoa wapi? Usijali mama, twende tu, Mungu atasaidia na mimi nitasave, tutapata tu. Basi sio poa kabisa. Hiyo naira milioni 10 sio pesa ndogo hata kidogo, hususan kwa familia ya kimaskini kama hii. Huku ikulu Prince Beni anakuja kuonana na mama yake hapa. Hai mama. Yes mwanangu, hai. Uko poa? Mimi niko safi mama. Vipi kuhusu wewe? Ah, kiukweli sijui hata ninavyojisikia Beni. Mama, najua kuwa baba yuko busy, lakini usijali mama. Tuko hapa kwa muda mfupi kisha tutarudi sana. Au kuna shida nyingine mama? Vipi mwanangu, umekunywa chai? Ndiyo tayari. Okay, basi sawa. Mama, mimi na Shadrack tunataka tuende nje tukutembea tembea. Kwa nimekuja kuomba ruhusa yako. Yaani unataka kwenda mtaani? Ndiyo mama. Okay, sawa. Ila mwambie dereva akupeleke na uvae vizuri ili watu wasije kutambua wewe ni nani kwa usalama wako binafsi. Usijali mama, naenda tu kwa miguu. Wewe ni wa tofauti sana mwanangu. Sawa, asante mama. Okay, ukirudi hakikisha unaniambia, kuwa makini sana. Basi muda wa lunch hapa mezani, mfalme anaandaliwa chakula na Chaka. Malkia pia anashuka kwa ajili ya kupata msosi. Na wakiwa hapa, malkia anamwambia mfalme kuwa kesho nitakuwa na kikao na wanawake wa himaya yetu. Oh, vizuri sana. Nadhani wanawake watafurahi sana kuonana na wewe. Sasa wakati wanazungumza hapa, Chaka ni anajibebisha kwa mfalme hapa mbele ya malkia, mara amfute midomo, anamshika mabega, sio poa. Malkia akamwambia, wewe Chaka, nataka uniletee chupa ya maji nioshe mikono. Chaka akapiga ishara ya kumuita mfanyakazi mwingine, anamwambia kalete maji ya kunawa kwenye chupa. Nani aliyekuambia kuwa huyu ndo aniletee maji? Si nimekutuma wewe? Chaka akamwangalia mfalme amereact vipi, akaona aende tu, haina shida. Akaona aende tu, haina shida mtukufu Malkia. Malkia apendezwi kabisa na hizi tabia za Chaka kwa mme wake. Kwa ana hasira sana hadi anang'ata epo kwa hasira. Huku mtaani Nelly na mama yake ndo wanarudi, wanapita barabarani hapa. Pia njia hii ndio Prince Beni na mshikaji wake Shadrack wanapita. Hasa mama yake Nelly akakanyaga sehemu mbaya akawa amedondoka pale. Ikabidi waende kumsaidia kumuinua pale na kucheki kama yuko salama. Basi wakamsaidia kwa upendo pale na kila mtu akaendelea na mambo yake. Naomba unisaidie kuwapata. Ukifanya hivyo na zawadi yako kubwa sana. Samahani, nitakucheki baadaye. Mume wangu, ni nani huyu unaongea naye? Hakuna mtu. Vipi, mmeshajiandaa twende nyumbani kwa mfalme? Ndiyo tayari. Huyo Kentula haendi. Kwa nini asiende? Anakuja. We Kentula, njoo haraka. Ndo nakuja mama. Haya twende. Mama, mimi mnanivalishaje hivi? Hata sijioni kupendeza. No mwanangu, tunaenda kwa mfalme. Kwa unatakiwa uvae kulingana na mazingira. Ndo nionekana hivi kama wa miaka 60. Hebu muache, kama hataki kwenda, si abaki. Mzee huyo akaondoka zake. Unaona sasa unamkwaza baba yako. Mama, mbona baba ananijibu hivi? Utasani mimi sio mtoto wake wa pekee. Usijali bana, afu tatizo lako unalalamika sana. Aya, nenda kabadilisha uvae nguo unazoona utapendeza. Fanya haraka sasa tusije tukakuacha. Sawa mama, asante. Basi bana, kama nilivyowaambia Kentura anadeka sana. Huku kwa kina Nelly, Nelly anakuja hapa anakimbia. Anampa habari njema mama yake. Siamini, nimepata kazi. Kazi gani mwanangu? Mama, nimepata kazi na nimetafuta ni kwa sababu inabidi tupate mahitaji yetu ya kila siku, na pia inabidi tusave kwa ajili yako, kwa ajili ya matibabu yako pia. Mwanangu Nelly, huna haja ya kufanya hivyo. Watakuja watu wasio na makazi, tutapata pesa. No mama, wewe wakati unatarajia kufanya hivyo, na mimi nitafanya kazi kwa upande wangu pia. Kwa usijali. Nelly, sasa itakuwaje kuhusu shule? Nitafanya kwa kipindi hichi ambacho nipo likizo. Sawa, ila naumia sana mwanangu. Kikawaida ilitakiwa mimi ndo nikupambanie na sio wewe kunipambania. Inaniuma sana hii. Usijali mama, utakuwa sawa tu. Huku nyumbani kwa mfalme, Kentula na mama yake wamefika hapa. Kentula ni anaangalia huku uzuri wa hapa. Mama yake anamwambia hii ndo maana ya ikulu, lazima ikuvutie. Malkia Jemima anakuja hapa. Heshima yako mtukufu Malkia. Jamani, salamu yenu pia. Asante. Jamani Malkia, wewe ni mrembo sana. Kweli, asante. Unaitwa nani? Naitwa Kentula. Kiukweli nyumba yako ni nzuri sana. Oh wow, umepapenda sana, nimepapenda sana. Basi unakaribishwa kuja wakati wowote ule. Kweli, asante sana. Malkia, unajua una kijana wako ambaye yupo umri sawa na binti yangu. Na watoto watatu. Dada yao yupo chuo kikuu Marekani na kijana wangu wa pili pia yupo huko. Pia watatu niko naye hapa ambaye yuko umri sawa na huyu binti yako. Kweli Malkia? Ndiyo. Ni Prince kabisa. Ndiyo, ni mwanangu. Wewe hebu nenda kamuite Prince aje hapa. Huku Shadrack anamuuliza Beni, yaani unasema ukweli, acha utani bwana. Mimi sikutanii eti. Bro, yaani nivae nguo zako na nikajifanya mimi ni Prince, uko serious? Unataka mama yako anifanyeje kule? Mbona unakuwa dramatic hivyo wewe? Shadi, wewe ni binamu yangu. Kova, nenda, mamangu atakuwa na shida kwenye hili. Bro, kwa lolote litakalotokea wewe utawajibika.
Aise, usijali bana, we nenda basi. Bwana anakuja Shadrack hapa, anajifanya yeye ndo Prince Ben. Malkia anashangaa hapa, nini kinatokea? Mama yake Kentula anashangaa pia. Oh Mungu wangu, huyu ndo kijana wako? Ni handsome sana. Habari? Salama Prince, heshima yako. Prince, ni heshima na furaha kuonana na wewe Prince Shadrack. Yes, Prince Shadrack. Hapa Malkia ameganda, aelewi mchoro umekwendeje. Kabidi aage pale kuwa jamani, na kikao baada ya dakika 20, kwa niomba niwaache. Sawa sawa madam, haina shida, tumefurahi sana. Basi bi mkubwa wake Kentula anamsukumia binti yake amsogelee sogelee Prince hapa. Kentula, ngoja nikamwangalie baba kama amemaliza kikao, nitakuja kukuchukua. Na furaha sana kuona ninyi wawili mko pamoja. Basi wamebaki wawili hapa, Kentula na huyu Prince wa mchongo. Kwa nikuiteje? Nikuite Prince Shadrack au nikuite mtukufu? No, niite tu Shadrack, haitakuwa na shida. Sawa basi, njoo tukae hapa. Sio poa, Kentula anajichekesha hapa, si unajua kutafuta nafasi kwa mtoto wa mfalme, lakini ndo hivyo, hajajua kuwa huyu ni prince wa mchongo.